Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari. Hao ndio vijana wameshika Kisii. Harambee! Harambee! Thank you.
Asante sana. Wacha niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you, nipatie harambee. Sasa Mheshimiwa Kang'ata Governor ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu mimi Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins, hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi munasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyesheni kwa mkono. Bas, wacha niwaulize, huyu jamaa alitudanganya, alikuwa anatuambia bottom up. Siku hizi mmesikia akisema maneno ya bottom up, si ametunyanyasa? Kasongo mas. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii.
Harambee! Harambee! Mimi nawafunza wimbo moja tu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha that people power is stronger than those in power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti.
Harambee! Harambee! Mimi niko na mambo mawili ya kusema, kwa sababu nyinyi ndio mumesaidia Kasongo akapata kiti, lakini baada ya kupata kiti akafukuza Gachagua. Sisi tunataka kumwambia vile ameua vijana wetu, vile amefanya wamama walie, hata yeye tunamwambia kwenda nyumbani. Harambee! Na kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi, Kasongo amepokonya vijana kazi, tunasema red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka kule Bungoma.
Harambee! Mimi nataka kupatia Kasongo tu warning moja kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year tukipiga kura, vijana wote tutapanda matatu tuende mpaka State House. Kama anakataa tumtoe ndani. Harambee! Wewe Kasongo, tumekushika makende mpaka unapumua. Harambee! Mimi sijawahi ona president ambaye anapandisha bei ya always ya wanawake wetu. Harambee! Aende asiende?
Huyu leo atalala nyumbani kweli? Lakini mimi nitaenda nimtoe kesho. Sawa sawa. Aya, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, unaona umejifuta kazi. Kura zako ziko wapi?
Sisi ni nani?
William Ruto! William Ruto! William Ruto, umekuwa ukidanganya vijana kwamba umeajiri walimu 100,000. William Ruto, walimu 44,000 hawana kazi. William Ruto, safari yako imefika mwisho. Mimi ningeomba kitu moja, wale wako karibu na yeye, mwezi wa 8 mwaka ujao, mtoe kamba zote karibu na yeye kwa sababu atajinyonga.
William Ruto lazima uende nyumbani. Na William Ruto ulisema hautaki miaka 10 ile ya kamwana, unataka wakupatie 5, kazi ikikushinda tutafute mwingine. Imemshinda haijamshinda? Imemshinda haijamshinda? William Ruto, pole pole peke yako enda Singapore.
Unaona maclients wangu venye wako wengi? Kesho tuko nao kule kotini. Mheshimiwa Oundo.
Harambee! Harambee! Watu wa mlima, hamjambo. Nyinyi ndio mlijitokeza mwaka ule uliopita 2022 mkapigia Ruto kura. Alikuja na Bible, alikuja na uongo, akawadanganya, mkampigia kura. Sasa imefika wakati mfanye kazi ile ambayo mlifanya, mpeleke nyumbani. Wangapi wanasema Ruto one term? Harambee! Nataka kuhakikishia sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuna tajriba ya kujaa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha. Kuna watu ambao wamesoma, tutasimamia nchi yetu ya Kenya kwa haki, kwa amani, kuhakikisha kuwa kila Mkenya pahali alipo amepata haki yake. Kwa hiyo tunaomba mwaka ujao, tafadhali chukueni kadi, tukutane kwa debe, tupeleke Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Asante sana daktari. Mheshimiwa Obadia Barongo, engineer.
Harambee! Kwa sababu mumekuja hapa tu serious kabisa, na kwa sababu kazi ya kutoa William Ruto ofisini inahitaji watu serious, nataka mutingize kidole kabisa. Inua kidole yako juu, inua, tingiza. Hii sio ya Nyayo, hii ni ya kusema one term. Thika, Thika. Huyu ametuwekea gharama ya maisha ikakuwa juu. Huyu amesababisha mpaka bei ya petroli ikapanda kupitiliza. As if that is not enough, anataka kutuletea Ebola hapa Kenya. Na kwa sababu anatuletea Ebola hapa Kenya, anataka sisi tufe, sio? Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho kabisa, tingiza. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tuko tunaita spokesperson wetu, spokesperson wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Asante sana babu, asante sana. Thika oye! Thika oye! Kwanza nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wamekaribisha? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio Kalonzo Musyoka. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, kutoka kwa Charity Ngilu. Hata pale Azimio tumewekea Riggy G kiti yake, siku ile atakuja atakalia vizuri. Haya, nataka kusema hivi. Vijana wa milima, watoto wa Kikuyu sio waswara kuwindwa na polisi na risasi kila wakati. Hiyo tumekataa. Hatutaki kitu kama hiyo. Kila wakati wa vijana wetu wanauliwa milima. Hiyo tumekataa. Na tunaambia William Ruto ambie polisi, the youth of Milima are not target for police shooting practice. Hiyo hatutaki. Ya pili, ningependa kusema hivi. Unajua hapa Thika kuna viwanda mingi. Watu wanafanya kazi kila mahali, lakini COTU hawajasimamia wafanyakazi. Wamekataa kuchunga wanakazi. Sasa tunaambia mzee Atwoli, either he styles up to start working for the workers or tuone vile atatolewa kwa hiyo ofisi. Hawangapi wanakubaliani tunataka mabadiliko kwa COTU? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka kusema hivi, huyu Ruto anasema saizi ukienda kulipa na M-Pesa watu wakubaliwe kulipa na shilingi popote unapotaka, ndio aende na hiyo vitu zake huko. Ya mwisho, huyu anatuambia sasa analeta Ebola, watu wawe wagonjwa hapa, na anataka Wakenya watembee uchi. Ameleta hata ushuru kwa mitumba. Ashindwe asishindwe, aende nyumbani asiende. Linda Mwananchi ndio mwelekeo. Asanteni sana.
Tuko hapa na mtoto wenyu ambaye anatoka hapa Thika, anaitwa Mheshimiwa Tony Gachoka, anataka kunistepia down ndio anasimama kule Nairobi. Haya, waambie.
Harambee! Njĩtagwo Tony Gachoka na gũkũ Thika nĩ mũciĩ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mimi nimekuja kama rafiki ya Linda Mwananchi kwa sababu nimesikia wamekuja nyumbani Thika, nikasema lazima nikuwe hapa niwaunge mkono. Ya mwisho ningetaka kusema tarehe 18 niko kotini katika Milimani High Court kuunga mkono Kalonzo Musyoka juu ya kesi ya Safaricom. Kasongo ameamua kuchukua kampuni ya wananchi ya Safaricom. Tarehe 18 tuko kotini kupigana kumsimamisha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana, hujawaambia umewacha kiti. Haya. Asante sana. Wacha niite mheshimiwa wetu kutoka Nyeri kule Tetu. Amefika hapa na mheshimiwa pia ako na sisi. Karibu mweshi.
Asante mheshimiwa. Nyumba ya Mũmbi mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Jathurwo intie. Jathurwo intie. Nimetoka Tetu, Nyeri County. Mimi ni jirani ya Wamunyoro. Na huko Nyeri County na Tetu haswa wanasema huko ni one, na pia wamemtumia salamu zao, salamu za watu wa Tetu wanasema labda ni nyinyi mtaangusha mpira. Huko mlimani tunabeba mpira mpaka mwi. Wacha nimwambie kitu ya mwisho. Ndugu yangu alisema njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. Neguo. Neguo. Niko na siri, tarehe 9 mwezi wa 9 kutakuwa na mazishi ya ndovu. Ndovu tutazika bila meno yake. Neguo. Neguo kana tiguo? Ngai amwĩke wega amũrathime. Asante sana.
Asante sana, na sitaki msonge hapa mbele kama maaspirants kwanza. Tulieni tu hapo, mimi ndio nawapanga. Wacha niite huyu anaitwa Ruben Ndolo Blackberry. Blackberry.
Haya, haya, haya. Mlima mupo? Mimi mnataka nirarue, mnataka nirarue? Nirarue? Sababu sitaki kusema mengi. Nitasema moja peke yake na nikae chini. Mnasikia? Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wanajiita Linda Ground, wao wamefanya makosa kubwa sana, na mimi siwezi kuficha. Wamepata tamaa, na hiyo tamaa ndio ikafanya baba yetu Raila kufanya nini? Kutuacha. Na mimi siwezi kusema uongo, wao wamefanya hivyo. Kwa hiyo niko, si ndio?